Kama nilivyokuwa nimekudokezea ni ya kwamba hapo jana waziri wa elimu alitoa lile tangazo ya kwamba kutakuwa na ule mfumo mpya wa kuwatahini wanafunzi ama watahiniwa wa KCSE mwaka huu, ikiwa tu imesalia mwezi mmoja hivi kabla ya mtihani huo kung'oa nanga. Na basi kunao mabadiliko ambayo yalifanywa. Kwa mfano, ikawa ya kwamba masomo mawili tu ndio ambayo yatakuwa yanatahiniwa, yale ambayo ni ya lazima, na itakuwa ni hesabu na lugha moja ambayo itachaguliwa kati ya Kiswahili, Kiingereza au lugha ya ishara. Na pia watachagua masomo matano ambayo yule mwanafunzi amefanya bora zaidi. Na basi kuna ile tofauti, na tutakuwa tunafahamu, je, ni tofauti ipi ambayo tutashuhudia, itakuwa na manufaa kwa wanafunzi ama wale watahiniwa, ama hali itakuwa ni ipi? Na hivyo basi kwenye studio leo hii niko naye Dan Kegode ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Karibu sana Bwana Kegode kwenye studio zetu.
Asante Nancy.
Naam, tuanze tu kauli yako kuhusiana na hayo mabadiliko ambayo yalitangazwa hapo jana kuhusiana na mfumo mpya wa kuwatahini wanafunzi wa KCSE.
Kwanza ni jambo ambalo ni jambo la kifaida kwa mwanafunzi kama mtahiniwa, ili akaweze kujipa matokeo ambayo yanaweza kuangazia uwezo wake, yanaangazia ile ubora wake pia kimasomo, kwa kuwa mtaala ambao umeweza basi ule mtaala wa zamani wa kuweza kujumulisha masomo matano ya lazima, ilikuwa na mlazimu mwanafunzi ya kwamba akaweze kujituma katika maeneo ambayo mwenyewe kwa hakika hana uwezo wa kihakika. Kwa mfano, ukilazimu mwanafunzi akaweze kujumuisha sayansi mbili, masomo mawili ya sayansi, ni kwamba ikiwa mwanafunzi yule hana uwezo wa kisayansi, inamkosesha ile nafasi bora ya kuweza kuonyesha matokeo yaliyo bora. Kwa hivyo mtaala huu wa kuweza kujumuisha kimasomo kwa matokeo ya kidato cha nne ni mtaala ambao wakati wake umeweza kuwadia, na naamini ya kwamba itaweza kutupa sura bora na matokeo mazuri kwa uwezo wa mwanafunzi katika mwaka huu. Ndivyo.
Ningependa tuangazie kidogo yale masomo mawili ambayo yatakuwa yamechaguliwa kuwa ambayo ni ya lazima, na tuanze na hesabu na vilevile kuna lugha Kiswahili ama Kiingereza ama lugha ya ishara. Pengine wengine walikuwa wanasema ni kwa nini hesabu bado? Maanake wanafunzi kadha kadha wanasema ya kwamba hesabu wanashangaa mbona wanaifanya mara kwa mara ilhali inawapa changamoto. Wewe unaona ni kwa nini wakaamua kwamba hayo ndio masomo ambayo yatazingatiwa zaidi?
Katika utaalamu wa kimasomo ni kwamba ili mtu akaweze kujibudu kimaishani kimasomo, anahitaji kufahamu vitu vitatu: ajue kuhesabu, ajue kusoma, ajue kuandika. Hapo ndipo unaona kwamba ile hesabu inakuwa na maana zaidi, lugha inakuwa na maana zaidi, ya kwamba akaweze kujua kuandika, akaweze kujua kusoma na akaweze kujua kuhesabu. Tunaita the basic elements of education. Ni hivyo
Naam, na hapo kwa lugha ulikuwa unapata ya kwamba wakati ambapo lugha zote zilikuwa ni lazima kufanywa kwa ule mfumo wa awali, unapata mwanafunzi anapita masomo yote lakini anapata tatizo pale ikija ni mambo ya Kiswahili.
ndivyo.
Hasa Kiswahili kilikuwa kinawapa wengi changamoto, na sasa hivi angalau amepata ile fursa, utachagua kati ya Kiswahili na Kiingereza.
Ningesema ya kwamba mara mingi huwa ukiangalia zile courses tunachagua katika vyuo, mara mingi huwa hatuangazii lugha mbili, tunaangazia lugha moja. Kwa nini basi tukaweze kumlazimu mwanafunzi kidato cha nne akaweze kujizatiti katika masomo mawili? Umlazimu ya kwamba lazima apite Kiingereza na apite Kiswahili, ya kwamba tukaweze kuangazia moja ile ambayo ana ubora zaidi tuijumulishe katika matokeo yake ya mwisho. Hapo nasema kwamba mtaala huu utaweza kumfaidi, ya kwamba lugha zote tatu ya ishara, Kiswahili na Kiingereza, mali umeweza kufanikiwa, tuchukue moja. Ndivyo
Naam, na sasa kati ya yale masomo ambayo yamechaguliwa, kwa mfano kuna hayo mawili na kisha kuna yale matano ambayo mwanafunzi sasa atakuwa anaweza yeye mwenyewe, yale ambayo amepita basi yanajumlishwa masomo matano. Na waziri alisema ya kwamba haya yote yanafanywa ili kuhakikisha kwamba idadi ya wale wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo inazidi kuongezeka. Unahisi ya kwamba hili litatimika wakati huu ambapo mfumo mpya umeanza?
hiyo itaweza kutimika. Kwa mfano, tuweze kurejelea kuhusu yale masomo matano mengineyo ya ziada. Tuguzie somo la kemia, tuguzie somo la fizikia, tuguzie biolojia, tuguzie jiografia, tuguzie historia, tuzungumze kuhusu yale ambayo tunaita applied.
Somo la kibiashara, la aviation na mengineyo. Napata kwamba unapoyajumulisha kwa matano, tutachagua yale uliyofanya vizuri, ndipo tunaona kwamba wewe uko na nafasi vipi ya kupata ujuzi. Kimaisha ni kwamba tunataka mwanafunzi akaweze kupata alama ambazo zinaweza kumwezesha akajipatie ujuzi baada ya masomo ya msingi na sekondari. Naamini ya kwamba tukienda njia hii, ule mwanafunzi ambao ana ile ari ama na ile motisha ya kuweza kusoma masomo ya sayansi atafanya vyema kisayansi kwa mapema. Ule ambao basi ana nafasi bora kufanya katika ile masomo ya arts ama sanaa atakuwa na nafasi bora kujiandaa vizuri akaweze kuyapita. Na mimi ningesema ya kwamba wale wanafunzi, idadi ya wanafunzi ambao watajiunga katika vyuo vya kiufundi, vyuo vikuu, vyuo vinginevyo itaweza kuimarika. Kwa sababu gani? Wataweza kupata zile alama za kimsingi ambazo tunazihitaji. Kwa mfano, ili mtu akaweze kuwa mwanafunzi akaweze kuhitimu akasomea ualimu, anahitaji alama ya cha kuongeza. Tusiweze kumlazimu ya kwamba ikiwa mwanafunzi huyu angelipenda kuwa mwalimu wa Kiingereza, tusimlazimu ya kwamba akaweze kupita kemia na biolojia. Tuwekeshe tu kwamba ile nafasi ama zile alama za kimsingi, alama 47 za chuo kikuu aweze kuzipata kwa njia ambayo ni ya kimsingi kama mtaalamu umeweza kuletwa hapa. Hapo mimi naamini ya kwamba tutakuwa na wengi wakipata nafasi katika vyuo vya kiufundi na vyuo vikuu ili wakaweze kujipatia ujuzi wa kujiimarisha kimasomo hata kimaisha. Ndivyo.
Na unahisi ya kwamba baada ya yale matokeo ya mtihani kuwekwa pale wazi, baada ya mtihani wenyewe kukamilika, unahisi ya kwamba yale masomo ambayo mwanafunzi atakuwa amepita yatamsaidia yeye mwenyewe kuchagua kile ambacho kweli atafanya anapojiunga na chuo kikuu? Maanake huwa hiyo ni changamoto moja ya kwamba mwanafunzi amemaliza shule kupitia ule mfumo wa awali, kuna yale masomo ambayo amepita, yale ambayo yametahiniwa, ilhali sasa hivi amepata ile nafasi, atambua kati ya yote yale haya matano ndio ambayo umefanya vyema zaidi, na hivyo basi ayatumie angalau kutafuta kile ambacho atasomea anapojiunga na chuo kikuu na kufanya uamuzi kwa urahisi.
Kwanza nikaweza kuguzia tahadhari. Tahadhari ni kwamba ikiwa hautafanya vyema katika sayansi, usitarajie kufanya masomo mengine katika vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi ambao viangalia sana sayansi. Kwa mfano, ikiwa ungetaka kuwa muuguzi, kunradhi, ikiwa ungelipenda kuwa muuguzi kisha ukose alama za kuboreka katika biolojia na kemia, usitarajie kuwa muuguzi. Ikiwa basi ungelipenda kusomea masomo ya utangazaji, kwa mfano masomo kama yako utangazaji, alafu ukafeli katika somo la Kiingereza na Kiswahili, usitarajie kuwa nini mtangazaji. So changamoto na nafasi ni kwamba wale ambao wangependa kutafuta masomo ya ziada, kwa mfano uhandisi, lazima waweke bidii katika fizikia. Hapo ndipo nasema kwamba nafasi ipo kwa mwanafunzi kuamua kile ambacho angetaka kufanya, kisha akifanya nini, akaweza kuweka bidii zaidi. Ndivyo.
Naam, tutakuwa tunarejelea hiyo kauli baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini sasa hivi mtazamaji, naarifiwa kwamba gavana wa kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o anaongoza hafla ya uzinduzi ama ufunguzi wa hospitali ya Rata. Hivyo basi hebu tuelekee pale tupate taarifa hiyo, kisha tutarejea kuendelea na mazungumzo zaidi hapa kwenye studio.
To empower the community health workers, to get more people coming to this facility, to respond to the problems they're seeing in the villages. I would like to express my deepest gratitude to the Safaricom Foundation for their invaluable partnership and support in making this endeavor a reality. It is through such collaborations that we can bring about meaningful change in the lives of our citizens. Let me underscore that. It is through such collaboration that we can bring about meaningful change in the lives of our citizens. Together, we are taking a giant step towards realizing our shared vision of a community where every household has the opportunity to thrive. Where every household has the opportunity to thrive. What every citizen needs in this nation is to satisfy their basic needs. Basic needs of housing, of food, of health, of education, and security. Without those five, a Kenyan citizen Cannot feel at home wherever they live. Ladies and gentlemen, today as we break ground on the Rata Maternal and Child Health Complex, I have a vision that this facility will in the near future expand its services to provide refuge to adolescent girls abandoned by their families when pregnant. The Kenya Demographic and Health Survey 2022 report showed that 11.1% of girls and young women aged 15 to 19 in Kisumu have experienced pregnancy. 1 out of 10. No, 1 out of 10, isn't it? Because it's 11.1%, almost 1 out of 10. 1 out of 10 girls, even between the ages of 11 to 19 in Kisumu County, have experienced pregnancy. We are aware of the discrimination that faces these young women, and therefore, the facility will be a lifeline for those who need it most. It will provide a nurturing environment for these young mothers to continue their education while caring for their children. It will represent a powerful tool for breaking the cycle of poverty. As we know, adolescent pregnancies are more likely to occur among disadvantaged communities. We must acknowledge that poverty and lack of education are often intertwined with the challenges of adolescent pregnancy. That statistic reminds us that we have work to do. Approximately 4 in 10 women aged 15 to 19 with no education have experienced pregnancy. In other words, the less education a student is or a girl is, the more likely that they're likely to get pregnancy at an early age, compared to only 5% of those with more than secondary education. Moreover, adolescent pregnancies are more prevalent among poorest communities, where 21% of women...
Mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o akizungumza katika ile hafla ya uzinduzi wa hospitali ya Rata, ambapo anazungumza tu kuhusiana na afya ya jamii, na hivyo basi ni taarifa ambayo kikosi chetu katika kaunti hiyo kitakuwa kinatuandalia na kutupa kwa kina hapo baadaye. Lakini kwa sasa hivi ningependa tuelekee katika kaunti ya Turkana na hususan katika eneo la Lodwar, ambapo leo hii kamati ya seneti kuhusiana na masuala ya usalama inakutana pale, na hivyo basi hebu tusikize kinachoendelea katika kile kikao cha seneti mashinani.
Commission, first and foremost, are the county assembly members of the security team. So, Chair, Mr. Elimlim, I want to agree with Senator Mbugua that we allow you to make comments. And the mode of you make comments is not to agree or disagree. It is to add value to what they have said. Like now there was an issue about moving some station from Lalabal to Nakodek, which you captured that issue, but it never came out clear. Maybe Chairman can be able to capture that issue so that the commissioner can be able to respond. So I agree with Mbugua that at least you people, you really understand some of those issues. And you can see now the importance of having yesterday's meeting and today. You can now be able to marry those presentations together and be able to give some comments. So I want to give the...
Chair. Chair. Point of order, Chair.
Yeah.
Chair, before maybe the members of the County Assembly speaks, I would wish maybe to pose a question to them, maybe to the members of the County Assembly, because most of the time that they are the people that are with the people on the ground. And the County Commissioner has actually given us a very elaborate presentation that we need to interrogate thereafter. But also, on the challenges that the County Commissioner is facing, he has pointed out an issue of Members of the public being not able to give the police officers or the security agencies some information. Maybe I would wish maybe the members of the county assembly to clarify, because they are the people, they are actually, they are always with the people.
Okay.
Maybe they tell us what could be the reason as to why these people are not able to give some information of insecurities in their areas. Maybe there are some harassment from these police officers, or maybe if you take information somewhere, maybe you are being harassed, or maybe you are asked some question which you cannot be able to answer.
You know what you have done is you've raised a point of order and went ahead again to do a good presentation on the issues. So members, I think I agree with them. Maybe as you capture issues, that hostility, and you know, even yesterday that issue came out, that issue of intelligence gathering becomes a problem because of the hostility between the communities. So nobody wants to give information just in case you will be followed or something like that. So very quickly, I want to give the county assembly maybe some 5, 3 minutes or 4. Is that too short?
That's too short.
Too short for you people. But let us try to summarize. So whom do we start with? Okay, you can take us from there. Very
Thank you, Honorable Chair. Maybe I wish to start from the honorable members before maybe I make 1 or 2 minutes remarks from myself. I'll start from the Deputy Speaker, who I think looks more ready. Welcome.
Honorable Chair, thank you for granting us this chance where we are able to interact with our county security team and also recognizing the role the County Assembly Committee on Security play in matters relating to security. I know we have very limited time, but I want to appreciate what the Commissioner has presented to the Senate and the County Assembly Committee. Honorable Chair, I find because as we are the first line, people on the grassroots, some of the presentation by the Commissioner, they are missing out, especially in our area. We are in one case, two areas given to the government gazetted, but in the report here it's not featured. They were gazetted. And these two areas are not.
Okay, because we want to capture, just be specific to the areas.
Yes. Yeah, I will specify.
And I want, before you continue, Mr.
One was the
Mheshimiwa Nani, Deputy Speaker, I want to tell the team this is the essence of stakeholders meeting.
Yes, Honorable Chair. Yes.
So let us.
Mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka katika eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana, ambapo kamati ya seneti kuhusiana na masuala ya usalama ikiongozwa naye William Cheptumo inakutana pale na maafisa wakuu wa usalama katika kaunti hiyo ya Turkana wakiongozwa naye Jacob Ouma ambaye ni kamishna wa kaunti hiyo ya Turkana. Wanaangazia tu masuala mbalimbali kuhusiana na zile changamoto ambazo zinaikumba kaunti hiyo kuhusiana na masuala ya usalama, na hivyo basi kikosi chetu kiko pale na tutakuwa tunapata maelezo zaidi kwenye taarifa zetu hapo baadaye. Lakini kwa sasa tukirejea hapa kwenye studio kuendelea na mazungumzo yetu, ninazungumza naye Bwana Dan Kegode kuhusiana na ule mfumo mpya wa kuweka tu masomo mawili yawe ndio ya lazima kwa mtihani wa KCSE na matano ambayo mwanafunzi amefanya bora zaidi, na tumezungumzia tu kuhusiana na ina maana gani kwa wale watahiniwa. Na Bwana Dan Kegode, imesalia tu takriban mwezi mmoja kabla ya mtihani wa kitaifa wa KCSE.
Ndivyo.
Mabadiliko haya yamefanywa, unahisi ya kwamba watahiniwa na hata walimu watakuwa na muda wa kutosha wa kurejelea ama kuweka akili ya kwamba mfumo mpya ndio huu?
Kwa mara mingi mfumo huu hautamwathiri mwanafunzi kabisa, kwa kuwa mbele ya mwanafunzi anajua kile ambacho angetaka kufanya na pia amekuwa akijiandaa kwa muda huu wote. Ni kumpa tu nafasi bora ya kujipatia alama ya chuo. Utapata kwamba ikiwa mtu ana ule uwezo mwingi katika masomo ya sanaa ama arts, pale akikwamua alama zaidi ya kupata alama ya kwa chuo kikuu, ndio basi ataweza fanya nini? Ataweza kuchagua ile kosa ambayo angependa kuifanya. Nasema tu kwamba haitaathiri sana, bali itampa nafasi ya kupata matokeo bora. Ndivyo.
Na pia unahisi ya kwamba maandalizi yamefanywa ya kutosha kufikia sasa? Maanake jana wakati ambapo waziri alikuwa anazungumza kuhusiana na huu mfumo mpya, pia walisema ya kwamba wamejiandaa vyema kuhakikisha ya kwamba visa vya udanganyifu vinapungua, na baadhi ya yale masuala ambayo waliangazia ni ya kwamba udanganyifu pale darasani unatokea wakati ambapo pengine wale maafisa wa usalama hawako macho sana, na ndiposa wanataka kuweka hii mbinu mpya ya kuongeza idadi na kuhakikisha kwamba wale ambao wako pale katika darasa si wengi. Unahisi ya kwamba hili kweli litafua dafu ama siku hizi angalau kumekuwa na mabadiliko?
Masuala ya wizi wa mitihani, kuna mbinu huibuka mwaka baada ya mwaka. Unakumbuka wakati Waziri Matiang'i kwa waziri wa elimu aliweza kupunguza hali ile ya wizi wa mitihani, lakini baada ya wakati kuna mbinu mpya huchipuka za udanganyifu. Na ningesema kwamba kile ambacho umesema kwamba kwa mara moja moja kuna ule utepetevu wale kiusalama kuhusu mitihani. Naamini kwamba ile mipango ambayo imeweza kuwekwa itaweza kupunguza ama itaweza kumaliza ile kiasi cha wizi wa mitihani. Na jambo lingine ambalo pia uliweza kuligusia ni kwamba ile wakati wa kimtihani pia lazima tukuwe na nafasi bora mtihani ukaweza kufanyika katika mazingira ambayo yako sawa, mwanafunzi asiwe na wasiwasi kuona askari wengi, pia wale maskari pia wakaweze kuwa ambao na ule ubinadamu. Na tunakuwa kazi yao pia kuwa na ubinadamu, kuhakikisha kwamba ile mazingira ya kimtihani na usalama wake unaweza kumudu ama kufanikisha matokeo mema katika mtihani wa wanafunzi hawa. Ndivyo.
Na pia kuna changamoto nyingine ambayo inatarajiwa wakati huu kuanzia mwezi wa Oktoba, na tunafahamu ya kwamba huu ni muhula ambao utakuwa na mambo mengi. Kuna mitihani, kuna pia ule mtihani wa KPSEA, kuna KCSE, na watabiri wa hali ya anga walisema ya kwamba kuna matarajio ya kwamba mvua ya El Nino itakuwa inaanza pale Oktoba. Na unahisi ya kwamba sasa hivi mikakati imewekwa ya kutosha ili kuhakikisha ya kwamba yale maeneo ambayo mara kwa mara kunakuwa na mafuriko bado shughuli yenyewe haitaathirika?
Mi husema kwamba serikali yafahamu changamoto zote. El Nino si mara ya kwanza kufanyika Kenya. Naamini kwamba mbinu zipo na serikali pia imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba ikiwa kuna maeneo ambayo wataweza kuathirika kwa mvua kubwa El Nino, lazima pawe na mbinu nyingineyo ama usafirishaji mwingineo wa kuweza kufikisha mitihani mahali panafaa. Kwa mfano sasa hivi mitihani haisafiri mwendo mrefu, iko katika maeneo yanaitwa maeneo ya sub counties. Ile ni kama a constituency level. Unapata kwamba shule ziko mbali. Ikiwa ziko mbali, basi kuna zile idara zinginezo kama maafisa wana magari zao, mashule ina magari zao, hakikisha kwamba ile mitihani imefika kwa wakati ambao unafaa. Ikiwa kutakuwa na changamoto ya maji, unapata kwamba serikali hutuma helicopter za kiserikali kupeleka mitihani na pia kuhakikisha kwamba mitihani imefika kwa usalama unahitajika. Ndivyo.
Naam, na tunapoelekea kutamatisha hapa, kuna mtazamaji ambaye ana swali kuhusiana na ile new funding model. Anauliza kuhusiana na vyuo vikuu, manake baada ya wanafunzi kutoka hapa basi watakuwa wanajiunga na vyuo mbalimbali, na anasema umweleze kwa lugha rahisi kuhusiana na huo mfumo.
Ule mfumo wa kuweza kulipa ama kujilipia katika vyuo vikuu ni kwamba serikali inachukua asilimia kubwa, nimeona inachukua asilimia 50, kisha kuna ile kiwango ambacho HELB inakupatia mkopo ambao utalipa baadaye takriban kama asilimia 40 hadi 43, kisha ile asilimia 7 iliyosalia mzazi ama ule ambaye anakusimamia anaweza kuilipa. Tusiogope, maana ya kwamba ukienda kusoma itakuwa rahisi kidogo, kwa maana kwa mfano ikiwa ni 200,000 ndio idadi ya pesa nahitaji kwa mwaka mmoja, mimi kama mwanafunzi au mzazi nalipa asilimia 7. Utapata kwamba ni 20,000 kila mwaka, 23 kila mwaka, 30 kila mwaka. Lakini ile ya HELB ndio asilimia kama 40, kisha serikali kulipa asilimia 50. Ndipo na kwamba ule mwanafunzi ashamaliza, idadi ambayo anafaa kulipa ni kwamba ile idadi ya ile asilimia 43, si 50. So tujitume, tuingie katika vyuo, tusiogope. Tofauti tu ni mpangilio kiasi, lakini tunaweza kujimudu tukisoma. Ndivyo.
Naam, na kabla ya kutamatisha pia ningependa kupata kauli yako kuhusiana na jinsi ambavyo serikali imefanya katika kuwaajiri walimu. Je, unahisi ya kwamba bado kuna ule ukosefu wa walimu wa kutosha ama changamoto inatokea wapi? Maanake tunafahamu ya kwamba bajeti iliposomwa, Wizara ya Afya ilipokea Fedha zaidi. Na je, unahisi ya kwamba kufikia sasa hivi angalau kuna yale mabadiliko ama bado kuna changamoto ambayo inastahili kushughulikiwa? Manake tunafahamu ya kwamba hapo jana pia TSC iliwaagiza wale walimu wote ambao wako likizoni warejee kazini kujiandaa kwa mtihani huu wa kitaifa.
Kwa historia ya Kenya tangia uhuru, hii serikali imeandika walimu wengi zaidi, ikiwa ni permanent pensionable ama katika contracts, lakini tukubali ya kwamba wameweza kuajiriwa. So ile idadi ambayo tulikuwa nayo ya upungufu mwaka baada ya mwaka inapungua. Hapo tutaweza kupata kongole. Na kuhakikisha ni kwamba ile TSC ikaweze kuangalia ile usawa katika mashule. Kuna shule ambazo shule za chini za sub county level, county level, unapata kwamba idadi ya walimu bado iko chini kulingana na ile matakwa ya kijamii, maana watu wengi husoma katika shule ndogo ndogo katika maeneo yale, ya kwamba tuweze kuwa na usawa kati ya ugawanyishaji wa walimu katika shule za kitaifa, za extra county, county na sub county, tukiweze kuwa na usawa kiasi cha haja. Na pia TSC ikaweze kujituma zaidi kuhakikisha kwamba yale ambayo ni ya kimsingi, tusiwe kwa shule tunakosa mwalimu wa hesabu ama mwalimu wa hesabu amechukua miezi 4 kuajiriwa, tukaweze pia kujimudu. Na pia walimu wakuwe katika nafasi bora pia kuona kwamba yale ambayo tunahitaji, for example niseme kwa kimombo supplement teachers, wajaribu pia katika uwezo wao wa uongozi wa mashule kuweka nafasi hizo zikaweze kuonekana. Ndivyo. Alafu pia TSC kisha kwamba wale walimu ambao wameweza kuhitimu na pia wanaomba kusajiliwa katika TSC waifanye kwa upesi. Comrades wanalia ya kwamba hey, watuma ombi lako kusajiliwa wachukua miezi 2, mwezi mmoja. Haifai kuwa hivyo. Ikiwa ana makaratasi yale ambayo unahitaji ameweza kuhitimisha, ameweza kulipa, ni swala la siku 3, siku 2, msajili, mpe namba yake aweze kujipanga. Itakuwa ni vizuri.
Naam.
Ndivyo.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Na mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Dan Kegode ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya elimu. Tumeangazia tu kuhusiana na mfumo mpya wa kutahini watahiniwa wa KCSE ambao ulitangazwa hapo jana naye waziri wa elimu, na kukumbusha tu ni ya kwamba katika tangazo hilo ni ya kwamba katika mtihani wa KCSE basi masomo mawili yatakuwa ndio ya lazima, na masomo haya yatakuwa ni hisabati, kisha somo moja kati ya Kiingereza, Kiswahili au lugha ya ishara. Na pia wale ambao watakuwa wanatahini watachagua masomo matano ambayo mwanafunzi amefanya vyema zaidi na kuyaweka pamoja na yale mawili ambayo ni ya lazima. Na hivyo basi wanasema ya kwamba tu ni mfumo ambao utasaidia kuwasaidia wale wanafunzi kupata matokeo mema na kujiunga zaidi na vyuo vikuu na vyuo anuwai humu nchini. Na hivyo basi kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa muda wako. Utakuwa unapata taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo mwendo wa saa 7 kamili. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Brian Muraru. Kwa heri.
KBC brings you children's programs at its very best, from preschoolers to the teens, featuring the very best of untapped talents, showcasing arts and crafts.